Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli ya Mponda Media, leo nataka nikufundishe suratun qasiratun jalilatun mashuhura taj'aluka ghaniya la ta'ishu alfaqra abadan. Subhanallah. Angalia kheri unazozipata katika chaneli ya Mponda Media. Leo nataka nikufundishe sura tukufu mashuhuri itakayokufanya wewe kuwa tajiri na hautakuwa fukara abadan biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kuombe, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kama una comment yako pia unaweza, kama kuna kitu unataka tukifundishe basi sio mbaya, utaandika comment yako hapo. Kuna dua yoyote unahitaji tuisomeshe, tuifundishe ama tufundishane, basi utaacha comment yako hapo. Taib, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni, i'lam anna hadha suratun jalilatun mubarakatun mashhura litalabi lghina wal khairi inda Allahi ta'ala. Wanasema dua hii, sura hii kwanza ni jalila, ni tukufu, mubarakatun ni sura iliyobarikiwa, mashuhuratun ni sura inayojulikanwa, ni sura mashuhuri, litalabil ghina, kwa ajili ya kutaka utajiri. Yani kama wataka utajiri wewe, wal khairi inda Allahi ta'ala, na unataka kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dumu na sura hii nitakayokutajia leo. Wanasema wanawachuoni, man dawama ala istimaliha yughnihi Allahu fi dunya, mwenye kudumu kuisoma sura hii Mwenyezi Mungu atamtajirisha duniani. Man dawama ala istimaliha, yeyote ambaye mwenye kudumu na juu ya kuitumia sura hii, yughnihi Allahu fi dunya, Mwenyezi Mungu atamtajirisha duniani. Utakuwa tajiri mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ukidumu kuisoma sura hii kwa nia, kwa nia, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Nakutajia ni sura gani, usiwe na haraka, nakutajia. Lakini wakati unaisoma hii sura utie nia kwamba Allah anakuomba kwa baraka na utukufu wa sura hii, nipe utajiri, basi Allah atakupa. Ni sura gani? Ni Suratu Duha. Suratu Duha ni sura ya 93. Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Ya subhanallah, subhanallah. Sura hiyo Suratu Duha ni sura ya 93. Ukidumu juu ya kuisoma sura hii, ndugu yangu mtazamaji, kwa nia ya kumwomba Allah akupe utajiri na kheri, Mwenyezi Mungu atakutajirisha na utapata kheri nyingi kutoka kwake Subhanahu Maulana Azza wa Jalla. Almuhimu, kama unaamua kuisoma hii sura fupi iliyobarikiwa tukufu kwa nia ya kutaka utajiri, usisome kwa kujaribu. Yaani usije ukasema ngoja nijaribu nione itakuwa. Usijaribu, Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Usiisome sura hii kwa kujaribu, uisome kwa imani na yakini kwamba Mwenyezi Mungu mimi atanitajirisha kwa rehma zake. Usisome kwa kujaribu, maana unaweza ukasoma hii lakini ukasema ngoja nijaribu nione huo utajiri nitapata.
Sasa Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu taala alayhi wasallam amesema, hali ya kuwa nyinyi mna yakini ya kujibiwa. Yani usije ukaomba huku una mashaka, unajaribu kwamba ngoja nijaribu. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Wallahu taala a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.